Guys, hamna kitu kilichoniuma. Kwa nini Yanga atupumulie kwa nyuma? Yaani Yanga nafasi ya 10, alama 38, Simba nafasi ya 8, alama 35. Anatupumulia kwa nyuma. Muda sio mrefu anatupita shwa, kwa sababu unaona kabisa hata project anazozifanya, usajili wanaofanya, good management walionayo. Yaani ni timu ambayo inaonyesha future. Kipindi Yanga anapanda, si tunashuka. Kipindi Yanga yuko nafasi ya 84, Simba tulikuwa nafasi ya 5. Engineer Hersi kaichukua timu kaipambania chini ya tajiri GSM. Si tuko nafasi ya 5, wakaja nafasi ya 30, wakaja nafasi ya 18. Sasa hivi wako nafasi ya 10, si tumeporomoka kutoka ile nafasi ya 6 hadi nafasi ya 8. Tafsiri yake ni nini? Yanga anapanda, Simba tunashuka. Na kwa nini Simba inashuka? Ukiuliza sababu za msingi utaambiwa kwamba viongozi, usajili, wachezaji hawajitume. Lakini ukitafuta kiundani zaidi unagundua kwamba usajili ni mbovu. Leo hii Yanga anatupumulia kwa nyuma. Hii kitu inauma wanangu, inauma, inaniuma. Kale kakichaka tuko tunajifichia ka kimataifa, watu washaanza kukafyeka mdogo mdogo kutoka nafasi ya 5 hadi nafasi ya 8 this time tunavyoongea. Mwakani top 10 hatupo ya klabu bora Afrika. Top 10 hatupo mwakani, kwa sababu unaangalia hata aina ya uwekezaji tunaofanya unagundua kabisa timu haina future hii. Mimi nawaambia mwakani Simba abaki top 10. Kwa